Angalia, hawa wote ni wanaume, hao wote ni wanaume ambao wameenda shule, ambao pia hawajaenda shule, ambao wamelelewa na mama na baba, au wamelelewa mama peke yao, au wamelelewa na baba peke yao, au wamelelewa mayatima. Hao wote ni wanaume. Nadhani wamelelewa utotoni yao kimwanaume, si kikike, kimwanaume. Lakini pesa ni nani? Lakini umasikini ni nani? Wamewasukuma mpaka hapa, waanze kuvaa mavitenge, waanze kuvaa nguo za wanawake, wakitoa nao comedy. All and all, pesa na umasikini ni kitu mbaya sana. Kukosa pesa na uko na umasikini ni kitu mbaya sana. Angalia vile pesa, kutafuta pesa au kutaka pesa imewasukuma hapa mpaka wanavaa nguo kwa wanawake, wanatoa no comedy, wana act nayo. Hiyo ni kutafuta pesa. Pesa hutoka mbali bwana, pesa hutoka mbali. Na bila watu wanatafuta pesa, si bila wanatafuta Mungu. Bila watu wanatafuta pesa, si bila wanatafuta kwenda mbinguni. Pesa hutoka mbali sana. Na hii zote inaletwa na umaskini. Hii zote inaletwa na kukosa pesa. Ndio inaleta mwanaume na akili yake zote na masomo yake kubwa au masomo yake ndogo, anavaa nguo ya wanawake hivi ana act nayo. Je, hii ni mzuri au hii ni ungwana au hii inafaa kwa society? Generation inakuja, anafundisha nini? Watoto wake anafundisha nini? Sawa, watu watasema anavaa hizi nguo kwa sababu ni biashara zake ya comedy. Anavaa hizi nguo kwa sababu watu wanamjua kwa sababu ya hizo nguo. Anavaa hizi nguo kwa sababu hizi nguo ndo income and outcome kwake. Anavaa hizi nguo kwa sababu anasema hizi nguo ndio kampuni yake. Bila mtu iko na matatu yake, hiyo ni kampuni yake. Bila mtu iko na ofisi yake, hiyo ndio kampuni yake. Bila mtu ako na biashara yake, hiyo ndio kampuni yake. Pia wanasema hizi nguo ndio kampuni yao na kitu ambao wanafanya ndio ofisi yao na ndio kazi yao. La hasha, hatukatai zote. 100 kwa 100 tunakubali nayo. 10 kwa 10 tunakubali nayo. 9 kwa 9 tunakubali nayo. Swali inakuja hivi, watu wanapenda komedi zao kwa sababu hizi nguo, au watu wanapenda komedi yao kwa sababu bila wanaongea? Swali kuu lazima tuulize, mimi na wewe ambao tunapenda komedi zao, mimi na wewe ambao tunatazama, mimi na wewe ambao tunawajua kupitia social media, hatuwajui a part of that. Kupitia kwa social media tunawajua, beyond the social media hatujui, hatujui hao watu. Hata mimi siwajui, sijui maisha yao walitoka aje, sijui wamekuwa aje, sijui. So mi swali yangu nauliza ni haya, watu wanawapenda juu mavazi yao au watu wanapenda juu vitu wanasema? Watu wanapenda juu ya komedi yao au watu wanapenda juu mavazi yao? Watu apendi juu, hakuna mtu anaenda kumpenda juu amevaa nguo kimwanaume, amevaa nguo kimwanamke. Ala, watu waendi kwa sababu Mama Jackie amevaa nguo kia kike, amefunga kitambaa kwa kichwa kama kike. La, watu naenda kwa Mama Jackie kwa sababu Mama Jackie ako na comedy ya kuchekesha. Wanaenda kwa sababu ya Jackie, waendi yeah. Mama Jackie bado anaweza vaa nguo yoyote na bado watu nguo ya kiume, na bado watu watapenda hiyo comedy yake. Watu wanapenda comedy yake, watu hawapendi nguo zao. Hata na gani watu wameongea. So watoto wao wakiwaona wataona picha gani? Watoto wao wakisikia watasikia picha gani? Na hao wote ni Wajaka, hao wote ni Wajaluo bwana. Wajaluo wanaume wamevaa kama wanawake kwa sababu ya kutafuta pesa. Hatukatai. Mtumba man, vile unasema komedi yako napenda sana, vile unaongea kiuza mtumba ni mzuri sana. Hizi nguo ulikuwa unavaa kwa sababu ulikuwa unauza mtumba pale, ukitangaza nao nguo pale, ukimaliza unawachana nazo. Sasa hii kwa sababu hizi nguo ni yako ya comedy, unatembea nayo, unaenda kutangaza nao biashara za watu, hatukatai. Lakini si kwa sababu hii nguo ndio inakutangaza, ni maneno unasema ndio inakutangaza. Kitu ambao mtu unafanyanga ndio unamtangaza, si bila watu namuona ndio namtangaza. Hapana, mwimbaji anatangazwa na ile wimbo anaimba. Akiimba wimbo mzuri mbaya, hata kama yeye ni handsome, hakuna mtu anafuata hiyo wimbo. Sawa, change mavazi yenu.